Mpenzi mtazamaji wa Kilimo Mkwanja, kama unavyoelewa, zao la apple ni zao la kimkakati la mkoa wa Dodoma, na leo tumerejea tena Mwegamile kujifunza zao hili kwamba linalimwaje, likoje, lina changamoto zipi, tufanye vipi ili tuweze kuupanda hata majumbani kwetu zao hili la apple. Karibu tuwe sote mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Langu jina ni Zinazire Wilson Mswima, binti Mswima. Karibu. Kama nilivyokujuza, tuko katika kijiji cha Mwegamile ambapo tumekuja kuangazia zao la apple. Zao hili jamani, kama tunavyojua tunda la apple ni tamu, lakini hatuwezi tukasema utamu tu wa kuweka katika vinywa vyetu, lakini tuende tukaangazie kwamba utamu wa shambani kuanzia upandaji wake mpaka mavuno yake ukoje. Tumekuja kuonana na mzee Mtimbi, atatuambia mengi, atatufunza mengi sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Pole na majukumu.
Karibu tena.
Asante.
Asante sana.
Tumekurejea kwa mara nyingine.
Ya, asante. Karibuni.
Asante sana. Tunaomba utuelezee zao hili la apple lenyewe likoje na mbolea zake unatumiaje ama unapandaje? Ni mbegu, ni miche ama ni nini?
Asante, labda mimi ni kurudisha nyuma kidogo. Kama kwa nijitambulishe kwanza, mimi naitwa David Mtimbi Mwaka, ni ndo mkurugenzi wa shamba la Mtimbi Farm hapa Mwegamile. Lakini wengi mtashangaa, hata wewe mwenyewe mtangazaji unashangaa kwamba apple kweli inalimwa Dodoma. Umewahi kusikia?
Hapana, hapana, sijawahi.
Hujawahi kusikia? Lakini nataka nikuhakikishie mwaka huu mwezi Novemba utakula tunda la kwanza kabisa la apple kutoka katika shamba hili la Dodoma, na litakuwa na utamu na ladha sawa sawa au zaidi kidogo ya lile tunakula yanatoka South Africa.
Apple la mtaani.
Natoka South Africa na nchi zingine. Ni kwamba Dodoma kumbe ina uwezo wa kulima apple pia. Mimi mwenyewe wakati naanza hii kitu nilianza kwa majaribio kidogo tu. Labda nikupe historia fupi jinsi kwa nini niliamua kuja kujaribishia Dodoma. Tulikuwa tumekwenda kwenye mkutano Dar es Salaam wa chakula wa dunia uliofanyika mwaka juzi, miaka miwili mitatu iliyopita Dar es Salaam. Tulikuwa tunaongelea uchumi wa Afrika na vyakula na nini na nini. Ile ilikuwa kule na Wizara ya Kilimo. Lakini tulikutana na wafanyabiashara na wakulima mbalimbali kutoka nchi zote duniani. Na mimi nilipata bahati ya kukutana na mtu mmoja anaitwa David kama mimi. David Tamtam. Namuitaga hivyo kwa sababu baada ya kujuana kumbe na yeye ana shamba, yeye ni mzalishaji wa hizi mbegu za apple, lakini anazalishia Tanzania. Kwa hiyo alianza tunasalimiana. Nikamwambia natoka wapi, naye akasema natoka wapi, akaniambia unatoka Dodoma. Umewahi kulima apple? Nikamwambia apple Dodoma haikubali, Dodoma tunalima zabibu. Akasema hapana, hata apple inakubali Dodoma. Tulishafanya utafiti wa kutosha. Apple iko aina nyingi, lakini kuna aina tatu ambazo zinastawi Dodoma vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Nikaanza kucheka, nikamwambia haiwezekani. Dodoma ilime apple kama South Africa, kuna ile apple tunalima Iringa wapi? Inakuwa na ukakasi fulani madogo, halingani ardhi yake na South Africa. Akasema apple ambayo utavuna Dodoma sawa sawa na South Africa au itakuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo akanishawishi sana, tukaongea mambo mengi, lakini akanishawishi hebu nunua miche kwangu. Jaribu uone. Na mimi kwa sababu napenda kufanya majaribio ya vitu mbalimbali, kama unavyoona kwa shamba langu kuna vitu vingi. Vingine nianza kwa majaribio. Tende na vitu vingine, lakini apple nikachukua miti 200. Mti mmoja 12,000 wakati huo. Kwa hiyo nilijitosa. Hata wenzangu hapa wakasema, unajisumbua wataalamu wangu. Hizi bwana unatupotezea muda hapa, tulime nyanya tu. Una hizi hatuwezi kufanya. Nikamwambia hizo ni kama hasara itakuwa ya kwangu, Kama mteke kutunza atatunza mwenyewe. Nikaa mkali kidogo. Si ndio? Nikasema hiki kieneo kidogo kwanza tuanze nacho. Kwa mwanzo tulivyoanza utaona kuna apple zingine hazikutunzwa kwa sababu mwanzo wenzangu walikuwa wana ignore. Mimi nilikuwa sipo watunzi. Tofauti ambazo tumezipanda nane nane sasa hivi unaziona zina tofauti kidogo na hizi yake imekaa imesimama vizuri na nini. Hii tuliacha kama poli bila kujua. Lakini baada ya mwaka mmoja na nusu maajabu tuliyaona. Maua yameanza kutoka.
Kwa hiyo hapo zina muda gani?
Na apple walisema kwamba Dodoma apple zote zinaanza kuvunwa baada ya miaka 2.5. Kwa hiyo tulifanya utaratibu wote wa kupanda mashimo na mti na mti unapishana mita 3, yani mti na mti mita 3, lakini shimo linakuwa na sentimita 30 kwenda chini, 30 kwenda juu. Inakuwa ni shimo, sio mtaro kama zabibu. Unaweka na mbolea, changanya na udongo vizuri, unarudishia, afu unapanda mche.
Mashimo yake ni marefu kama ya migomba ama mashimo yake ya
Inaenda inafanana na migomba. Inafanana na migomba. Lakini unaweka udongo afu unakuja unanunua mche ambao tayari ushafanya na binding na kila kitu, unaweka hapo. Unakuwa una majani. Una majani kama mawili, kama kuna mingine tumerudishia, utaiona kama ile pale, ile tumerudishia. Lakini maajabu ya Dodoma, baada ya mwaka mmoja na nusu tukaanza kuona maua yanatoka. Tukaanza kupiga na surprise. Mbona miaka miwili haijafika? Miwili na nusu. Ikaanza kuzaa watoto bana. Vitoto vinakuwa vinakuwa vinakuwa, tukaanza kushangaa. Hivi kweli hii ni ile ya South Africa itakuwa? Watakuwa watoto katika staili ile? Wameanza kukua bana. Wamekuwa wamekuwa mpaka kuna wakati wakawa wakubwa. Wakalingana kabisa size na South Africa, rangi zake kuna zingine nyekundu, zingine kijani. Tukaonja mpaka tukampigia simu kwanza David kumuuliza. Akasema imewahi mno, itaharibu matawi yako. Na matawi yangu mengine yameharibika na amefunga funga na kamba akarudisha vizuri. Hiyo hayo matunda yatoe, yaache kwanza mti ukomae, kama vile mtu ile mimba ya uchangani haiwezi kuzaa vizuri, si ndio? Tukatoa, lakini nikazaa mti mmoja tunaubakiza tuweze kuonja tuone ni yenyewe. Kwa hiyo mti tuliobakiza kwa kweli ukawa mzuri, ukakuwa mkubwa. Tulivyokuja kuonja ni yenyewe kabisa South Africa. Na mimi nikasema kaka utamu kamezidi kidogo, sijui au nataka kujipendelea, lakini ndio hivyo. Lakini tulipata apple za nzuri, size kubwa na tamu kama South Africa. Kuna baadhi ya watu tuliwaonyesha, na hata kwenye picha tunazo, nitakuonyesha baadaye, kubwa kabisa tulivuna, na zina shape nzuri na ladha nzuri. Tukaamini kumbe kweli apple Dodoma ina style. Tukamwita yule mzungu akaja. Na alivyokuja naye alipigwa na surprise. Akasema nimeuza apple sehemu nyingi Tanzania. Watu hawajui kuzitunza apple, wewe umepatia. Ingawa mimi naona kama sikuona vizuri sana, lakini wewe umepatia, na kuanzia leo wewe ni modo wangu. Kwenye kilimo cha apple Tanzania wewe ni modo wangu. Akaonja na kuonja, akasifia sana, akafurahi. Kwa hiyo tumepata mawasiliano na maelekezo yake ya karibu sana kuanzia wakati huo, kuhakikisha hizi apple zinaenda vizuri. Akaleta na wataalamu akatufundisha vizuri jinsi ya kuzifunga, jinsi ya kuzikatia, jinsi ya kuzifanya zianze kuzaa, na akasema kwa sababu zilishaanza kuzaa, hamna haja kusubiri miaka 2.5. Karuhusu. Tukafanya pruning sisi mwezi uliopita hapa. Ungekuja ungekuta miti haina majani. Prune majani yote, una prune kwa mkono hivi. Una prune, una prune, una prune, alafu unafunga hiyo miti yako vizuri kama ulivyofunga hapa ili hewa iweze kupita. Baada ya wiki mbili inaanza kutoa maua. Ikianza kutoa maua ndio unamwagia sasa. Unamwagia maji. Alafu ndio na majani yanaanza kutoka na nini na nini. Sasa ukiangalia sasa hivi kwa ufasaha, kamera baadaye atavuta aone kuna matunda kabisa. Si unaona? Yameanza. Matunda ya apple ni mengi.
Na kwa mche mmoja hivi unakuta na matunda kiasi gani?
Kutokana na utaalamu tulioambiwa kwamba mti huu kwanza unakaa zaidi ya miaka 50.
Mti wa apple.
Ukipanda pia kuna hakika wa kuvuna zaidi ya miaka 50. Na unavyoanza labda utaanza na matunda machache kwenye kila mti. Lakini ikifika stage mti umeshakomaa, unakuwa na matunda zaidi ya 350 kwenye mti huu.
Mmoja.
Unakuwa na matunda mangapi? 350. Huenda ikawa na zaidi. Kwa sababu mnavyokuwa unatibu, angalia kila cluster hapa ina watoto 5, 6, 5, 6, hata hapo kidogo tutapunguza kwa sababu ya umri wa mti wenyewe.
Usilemewe.
Hiyo usilemewe, unaweza kaanguka. Kwa hiyo tukafurahi sana. Tukamwita mkuu wa mkoa. Kwanza na wataalamu wengine wa kilimo wakaja akana, kumbe kweli inawezekana. Kweli inawezekana. Mkuu wa mkoa akapata taarifa kule. Akanipigia simu, Mwaka, vipi? Nasikia umelima hapo shambani kwako vizuri. Nikamwambia ndo basi anapenda kutembelea akipita Kwenye safari zake za kutembelea wakulima anapitaga na hapo kwenye shamba anaangalia.
Labda tuangazie sasa ni vigezo vipi ambavyo wewe ulivitumia katika ulimaji wa apple, na tukiangazia kwamba maepo pia yana aina nyingi, unaweza ukatuelezea vizuri aina kwa kila aina ya apple na ni kigezo gani ulitumia, ama wewe binafsi unatumia aina ngapi za apple katika shamba lako?
Asante. Sasa nilivyokuwa nimeongea na yule mzungu David, Mjerumani yule, akasema tafiti kubwa alizozifanya apple Tanzania zinakubali vizuri ni aina tatu.
Tatu.
Aina tatu. Kuna Ana, kuna Cherry of Alabama na nyingine inaitwa Golden Desert. Akasema hizi aina zimefanywa utafiti wa kutosha. Kwa Dodoma zinaenda vizuri. Umeshaelewa? Na ndio ambazo tulikuwa tumezivuna sasa. Na utafiti ulifanywa na wenyewe watu wa yeye mwenyewe na watu wa utafiti. Wakatuhakikishia zinastawi vizuri sana Dodoma na zinakwenda vizuri. Na ndio tumeona kwa vitendo kweli imestawi, tumevuna na miche inastahimili kila kitu. Hii haitaki mvua nyingi. Kwa hiyo kwenye hali ya huku inakubali, na anatuambia ikishafika miaka 2.5 wakati unazaa. Ukishaanza kuzaa, usimwagie tena. Inafuata mvua kwa mvua tu. Mizizi yake inakuwa tayari inaitosha kwa chakula. Kwa hiyo ni mwanzo tu miaka miwili ya kwanza unalipa maji na nini na nini ili ishike vizuri kwa Dodoma. Lakini hizo aina tatu za Dodoma zinaenda vizuri sana na zimekubalika.
Wewe shambani kwako umeweka aina ngapi?
Zote tatu nimeweka kwa kutest.
Unaweza ukatutofautishia?
Kitofautisha mpaka zikiwa na watoto ndio unazijua, kwa sababu kama ile Ana inakuwa ya njia kijani, ile Alabama inakuwa ya ile kama nyekundu nyekundu ile. Na ile nyingine yenyewe inakuwa na mchanganyiko fulani. Nikishaziona naweza kukwambia ni nini ni nini.
Sasa unaelewa.
Ila sijazishika vizuri, lakini sasa kwanza nipanda hapa walikosea vijana wakati unajua hawakulipa support mwanzo. Walisema bwana wewe si hiyo tunaona inatusumbua. Kwa hiyo walivyoachia wapanda walipanda walichanganya changanya.
Changanya.
Kulikuwa kuna mstari unasema ule Alabama peke yake, Ana peke yake na hii peke yake. Ila ukienda nane nane tumeanzisha shamba kubwa, shamba lingine la apple ambao watu watakuja kujifunza pale. Mtimi Farm hao hao ambao sasa kila aina ina mistari yake.
Tukiangazia kwamba katika mabadiliko ya hali ya hewa, je, yameweza kukuathiri wewe katika kilimo chako cha apple?
Hapana, kwa sababu tafiti ilifanyika kwa yale ya Dodoma, kitafiti inajulikana na ikaonekana haya yanavumilia hali yoyote ya hewa ambayo iko Dodoma. Dodoma tuna hali zote za hewa kama nilivyokuambia mwanzo. Kuna aina zote za hali ya hewa Dodoma. Kwa huu unavumilia na unakubaliana na hizo hali za hewa ambazo tunazo Dodoma. Kuna baadhi ya hizo apple ziko zaidi ya aina wanasema sijui 80, zingine nadhani hazikubali vizuri Dodoma, lakini hizi the best. Kwa hiyo hii nani mabadiliko ya hali ya hewa na nini baada ya hizo kuasili nani apple Dodoma, sema tu kuna upepo mkali sana. Wakati wa maua lazima utumie dawa nzuri za kufanya maua yasiweze kwa boti kirahisi. Maana upepo mkali unaweza kuondoka na maua.
Ni mbinu gani ambazo unazitumia wewe binafsi kama mkulima wa apple kujua sasa huu udongo unakidhi katika kilimo chako cha apple
Kama nilivyokuambia siku hizi siku hizi tuna
au virutubisho? Tukiangazia kwamba katika mabadiliko ya hali ya hewa, je, yameweza kukuathiri wewe katika kilimo chako cha apple?
hapana, kwa sababu tafiti ilifanyika kwa yale ya Dodoma, kitafiti inajulikana na ikaonekana haya yanavumilia hali yoyote ya hewa ambayo iko Dodoma. Dodoma tuna hali zote za hewa kama nilivyokuambia mwanzo. Kuna aina zote za hali ya hewa Dodoma. Kwa huu unavumilia na unakubaliana na hizo hali za hewa ambazo tunazo Dodoma. Kuna baadhi ya hizo apple ziko zaidi ya aina wanasema sijui 80, zingine nadhani hazikubali vizuri Dodoma, lakini hizi the best. Kwa hiyo hii nani mabadiliko ya hali ya hewa na nini baada ya hizo kuasili nani apple Dodoma, sema tu kuna upepo mkali sana. Wakati wa maua lazima utumie dawa nzuri za kufanya maua yasiweze kwa boti kirahisi. Maana upepo mkali unaweza kuondoka na maua.
Ni mbinu gani ambazo unazitumia wewe binafsi kama mkulima wa apple kujua sasa huu udongo unakidhi katika kilimo chako cha apple
Kama nilivyokuambia siku hizi siku hizi tunapima udongo.
au virutubisho?
Tukishapima udongo tunajua kama kuna upungufu tuongeze gani, kama kuna hiyo inatosha tupunguze kitu gani kwa kufanya kitu gani kitaalamu. Kwa tukishafanya vyote hivyo tunapata yale mazingira ambayo ipo hii baada ya utafiti inafaa Dodoma.
Kwenye zao hili la apple uliongeza nini wewe?
Kwa hiyo niongeza lime tu.
Lime, chokaa.
Choka mazao naita. Niliongeza wakati naweka mbolea, nikaongeza lime kwa sababu kuongeza ile nitrogen.
Kwa wingi iongezeke kwenye udongo wetu, na hii naitaka. Sasa unaweza kaona huu mti ukiwa na matawi kama hivi unapata watoto wa kutosha kabisa kabisa, unaweza kaona. Unaona? Eh? Kwa hiyo tunakwenda tukiona, je, baadaye sasa nilikuwa sijakumalizia. Mkuu wa mkoa alivyopenda, alifurahi sana, akaja akaona na tunda. Tukamwita na Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, naye akaona, akafurahi. Lakini baadaye mkuu wa mkoa kwa jitihada akasema, bwana, mimi nataka nifanye zao mojawapo la kimkakati katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tukaenda kujifunza zaidi kwa David Iringa. Tuliongozana na watu sijui 90 wale wa wilaya zote za Dodoma, viongozi wakuu wa wilaya, mabwana shamba na nani, tukaenda kujifunza kwenye shamba kubwa sana David ambayo liko Iringa, tuone jinsi anavyozalisha miche. Kumbe hizi mbegu mama anatoa nje ya nchi kutoka nchi tofauti. Huku akija anafanya ile binding na nini na miche ambayo ameiotesha pale kwake, anatengeneza mbegu yetu sisi hapa.
Hapo hujatuelezea vizuri kwa kina kwamba miche ya apple na yenyewe unapanda tu pasipo kutumia labda mbolea ama dawa kwa ajili ya kuua wadudu, ama unafanya
Unatumia mbolea lazima, naona kama hapo unaona kuna mbolea tunaweka mpaka mbolea ng'ombe ndio nzuri sana kwa sababu inakaa muda mrefu na inafanya kazi vizuri.
ni mbolea aina gani?
Kwa wakati wa kupanda lazima uweke mbolea ya ng'ombe, lakini tuongeze na lime. Lakini baadhi kuna wakati fulani mchwa Dodoma kuna mchwa wengi, kwa hiyo unapiga dawa ya mchwa ili kuzuia wasiushambulie ule mti kwa mchwa ili iweze kukaa vizuri. Lakini pia kuna wakati inabidi upige dawa ya wadudu ili iweze kwenda vizuri. Wadudu ambao kama kutu, saa nyingine wadudu ambao wako wadudu ambao wanaharibu haribu. Kuna wakati ile mvuna tumepata mara kwanza, kuna baadhi yalitobolewa. Kwa hiyo kuna jinsi, lakini kuna za kienyeji pia tulifundishwa na mzungu. Unachanganya sijui pilipili, sijui mdalasini, sijui na nini, unaviroweka, unafanya kuja kupiga humo. Yaani wadudu wote wanakufa na mche unakuwa vizuri, unaja kutumia zile dawa za nani.
Kuua wadudu.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV.
Na kama nilivyokujuza awali, leo tuko katika kijiji cha Mwegamile. Tumekuja kuangazia zao la apple, zao ambalo kimkakati liko katika jiji la Dodoma, ndilo zao lililo bora. Sasa twende tukasikilize kwamba yeye mkulima anazungumzia nini juu ya tija ambayo ameipata katika zao hili au faida gani amepata katika zao hili toka ameanza kulima zao hili.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji. Zao hili ndio tunaanza kulima kuanza kupata tija ya uhakika kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiki eneo dogo ambalo tumelima tutaona tunapata nini. Lakini kama nilivyokuambia, ili zao linaweza kubeba matunda mpaka 350 at a time, mti mmoja na eka moja unakuwa na miti 400 na kitu kwenye eka moja. Kwa hiyo tunaweza kuona mti kama unaweza kubeba mpaka mazao mpaka matunda 350 mpaka 400. Ila wakati unaanza unaweza kuanza na 50, inakuja 80 na inapanda polepole. Si ndio? Kwa hiyo tunategemea tija kubwa sana, hata tukiuza 500 500 tu tunda hapa shambani, tunategemea tupate tija nzuri na ni zao ambalo linaweza likakufanyia mambo mengi. Hata ukiwa na mti mmoja, ukipiga mti mmoja mara 500 500, fanya 500 mara 3,350.
Sasa tukisema kwamba umefuata prosesi zote za kuhudumia zao, yani mti wa apple mmoja, tuseme kwa mfano.
Ni kaela kazuri.
Sasa unapata, yani linakupa faida kiasi gani? Kwa mfano kwa mkulima ambaye anaweza asiwe na heka nzima, akasema sasa mimi nataka kwa ile majukumu ya mboga na nini nyumbani, mtazamaji, anaweza akapanda miti 10, 15. Anaweza akapata kiasi gani cha
Sasa kila mti kwa mfano, kila mti useme umekuwa matunda 100. Ukauza 500 500. 500 mara 100 ni ngapi? Umeona eh? Kwa akikupa matunda 100, si ndio? Ni 50,000. Sasa kama ina maana matunda 300 na kitu, zaidi ya 150,000 mpaka 200,000 kwenye mti mmoja ukivuna. Sasa ukiwa na miti 10 ni mara 10. Ukiwa na miti 20 ni mara 20. Umeshaelewa? Kwa mti mmoja mimi ninavyoangalia kwa Dodoma, jinsi tunavyojua Dodoma yetu hii ilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ila tukavuna continuous au mara mbili kwa mwaka kama zabibu. Kwa sababu mimi wakati natoa maua, wakati inatoa maua kwa mara ya kwanza, haijaacha kutoa maua. Yaani inatoa, unavuna, mengine yametoka, mengine yametoka. Kwa hiyo mimi nadhani ni zao ambalo unaweza ukavuna kwa muda kwa Dodoma na hali ya hewa ilivyo kwa muda kwa mara mbili kama ilivyo zabibu.
Kwa hiyo kwa mwaka kwa mti wa apple unaweza ukavuna mara ngapi?
Bado utafiti haujajulikana vizuri. Mimi nimesema kutokana na kuona behavior yake unaweza kuvuna mara mbili.
Wewe umevuna mara ngapi katika shamba lako?
Mimi bado ndo naanza.
Ndio na
Lakini ile mara ya kwanza ilivyoanza, kabla sijaambia ni ng'oe yote, niatoe matunda yote, maua yaliendelea kutoka tu. Mpaka hii ya mwisho nilifanya pruning sasa ya uhakika ya kila kitu. Unaona maua yametoka mengi. Na ukiangalia kila mti una tayari una matunda madogo mtayaona. Mengi mengi tukisogea karibu utayaona.
kwa nini unatoa nani
Matunda madogo. Ni pruning ili ruhusu izae. Kama tunafanya kwa zabibu tuna prune, kama tunafanya kwenye kahawa tunaruhusu sasa izae vizuri.
ili egemeke? Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo toka kuanza kwa kupanda zao hili, kulingana kuwa ni zao jipya ambalo umefanya kama majaribio kwa walianza?
Kwa kweli kwa watu wanajifunza kitu, changamoto huwezi kukosa. Tumepata changamoto za kutosha. Jinsi hata ya kutunza mti saa nyingine kwa nini unakauka, kuna wakati mwingine miwili mitatu ilikauka. Si ndio? Kumbe tatizo ni mchwa, tulikuwa hatujajua kama mchwa anaathiri sana miti, kwa sababu ukiona miti kama plastiki vile. Je, unaitunzaje? Ilikuwa changamoto. Unatakiwa ukumbe uende mpaka urefu wa gotini hapo. Huku chini utoe, wakati ikishaanza kukua.
Shimo.
Kugote kuja chini ukutoe vyotea vyote, ibakie mti peke yake. Alafu kuanzia hapa gotini kuja juu ndio ianze kutoa matawi. Sasa na sisi hapa tulikosea kwa sababu hatukuzingatia mpaka tumeacha matawi mengine yametokea chini ya goti.
Hivyo vyote unavikata ama
Hiyo unavikata vizuri na hivi visiendelee na mkasi.
na mkasi?
Lakini haya yote tumerekebisha katika shamba kubwa ambalo lipo nane nane. Kwa hiyo ni changamoto, dawa gani tutumie, tulikuwa tunafikia tunaona tunauliza, lakini sasa tumeshafahamu. Sasa kwa nini imekuwa hivi?
Ni dawa gani hiyo ambayo ulikuwa
Ziko dawa za wadudu, kuna wadudu wanashambulia saa nyingine kama dawa ya kuua mchwa pia, na dawa za kuimarisha maua yasitoke na upepo, yawe imara ili yote yapate watoto.
Ni muda gani ni mzuri au ni sahihi kwa kuvuna apple?
Ya, kutokana na ambavyo uzoefu tunao sasa na wataalamu walituambia baada ya kuturuhusu tukatie, wanasema mwezi wa 11 sasa kwenye shamba hili tutakuwa na apples, miti yote hii itakuwa apples tayari kwa kuuza.
Ambapo inakaa muda gani ndio inazaa matunda?
Kwa hiyo huu ni mwezi wa 9, lakini tumezikatia tumeziprune mwezi wa 7, kwa hiyo wa 8, wa 9, wa 10, 11 tunavuna. Miezi minne tayari unavuna.
Kwa hiyo kila baada ya miezi 4 unapata tunda la apple.
Una tunda la apple kama zabibu nadhani ilivyo.
Wako wa zao la apple, umepata manufaa yapi au umenufaika na nini?
Nimenufaika kwanza, nimefurahi kwamba kumbe apple inaota Dodoma. Kwa Dodoma tumepata zao jingine la biashara zuri. Halafu vile vile nimenifanya kwamba watu wameona kumbe apple inaota, nimewafumbua watu macho. Mimi mwenyewe nimepata sifa, najisikia raha kwamba hata mkuu wa mkoa alikuja kutembelea shamba, waziri alikuja kutembelea shamba, kaona na ameona kweli nafaa na ameelewa kwenye zao la kimkoa. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha sana. Kimenifurahisha kwamba na mimi nimeingia katika angalau watu wa mwanzo kupanda apple Dodoma kwa kiasi hiki na miongoni mwao na mpaka watu wengine sasa wanaambiwa wafanye wafanye wafanye, na mimi bado naendelea kwa mwalimu wangu, niko tayari kuendelea kuwafundisha kwa waje hapa wajifunze, waone, tutoe, tuangalie tupokosea wapi, turekebishe ili baadaye tuzalishe bora kabisa apple bora kabisa hapa Tanzania kupitia mkoa wa Dodoma.
Na miongoni mwa gani juu ya serikali ama kwa watu ambao wanatamani kulima zao hili, au sapoti gani unatamani serikali ikupatie?
Kwa kweli serikali kwa mkoa wa Dodoma yani imeichukulia very serious. Unajua sasa hivi wameanza kununua apples kuja kuwagaia watu na kwenye halmashauri zote wapande apples. Umeshaelewa? Serikali imeanza kuipa nguvu kabisa apple. Sawa eh? Kwa hiyo hicho kitu serikali inasaidia sana. Kwa hiyo nasifia serikali kwa hicho, na mimi nitaendelea kuwasupport, kuwafundisha, kuwasaidia mashamba yanatakiwa yawe vipi, ubora wa shamba uweje, kwa sababu elimu nayo nitatumia watu wangu ambao wameshajifunza na watu wa serikali washapeleka kujifunza pia.
Mtazamaji, naamini umejifunza mengi, umesikia mengi na pengine umetamani wewe pia uwe mmoja wa wakulima wa zao la apple. Langu jina ni Zinaziri Mswimo. Usisahau kauli mbiu yetu inasema kwamba kilimo bora, ufugaji sahihi. Wiki ijayo tuonane tena.